Kwenye kongamano letu la tarehe 17 na tarehe 18 tumemwalika Waziri wa Afya awe mgeni wetu rasmi, kwa sababu tunajua mahitaji yetu au mahitaji ya walengwa ambao tumewaita ambao ni washiriki, kwa sehemu kubwa yeye anajua changamoto zao na namna gani tunaweza kushirikiana kwa pamoja katika kutatua au kupunguza changamoto zinazowakabili. Hili swala ni kubwa, linahitaji ushirikishwaji wa watu wote, wadau wote, wazazi, serikali, sisi hata waandishi wa habari na jamii kwa ujumla. Kwetu pale sisi, bahati nzuri kwa sasa hivi naweza tunamshukuru Mungu kwa kweli, tumekuwa tukijitangaza kwa shughuli zetu ambazo tunazifanya, kwa maana ya kutoa huduma ya mazoezi bure, elimu bure na stadi za maisha bure. Na hii haikuja hivi hivi. Awali ilikuwa ni kuwatafuta kwenye majumba. Maana ukishampata ni kama unamlazimisha mzazi sasa aje shuleni. Sasa unamlazimisha mzazi amtoe mtoto wake aje shuleni, wakati huo unataka amhudumie. Kwa kidogo inakuwa kuna ugumu. Lakini kupitia huduma ambazo tumezitoa kwa kipindi chote hicho na wakaona jinsi watoto wanasema progress ya watoto, wazazi wenyewe mdomo kwa mdomo wakawa wanapeana taarifa. Sasa mwisho wa siku sisi ni kituo kimoja, hatuwezi kuhudumia watoto wote wa Mwanza. Tunazidiwa. Tuna limited number ya watoto ambao tunaihudumia. Kwa hiyo inafika hatua tunasema hapana, hawa wanatosha. Sasa hao nao waacha waende wapi? Na tukumbuke hakuna mzazi ambaye anapenda kumpeleka mtoto wake kwenye kituo ambacho labda hakitoi huduma kama ile anayoihitaji. Wote watakuja kwenye kituo kimoja. Lakini kupitia hili kongamano naamini sasa tutashirikishana kwamba wewe huduma unazitoaje, mimi nazitoa kwa namna hii, na wewe basi ziboreshe. Ndio maana nikasema awali kwamba tunachotegemea ni uboreshaji wa huduma tunazozitoa.
Lengo ni kufahamiana, taasisi zilizoko pale zifahamu watu wapi wanashughulika nao, lakini watu wenye ulemavu pia wajue kwamba wanapopata changamoto fulani wanaweza kwenda kupata ushauri au msaada kutoka taasisi fulani au NGO fulani. Lakini pia tunachotegemea kwamba kitaleta faida ya kongamano letu ni kama kwa mfano kama hivi, kuna watu wenye ulemavu ambao wako mbali, hawajui hata kama kuna shule za watoto wenye ulemavu. Wengine hata wameweka watoto wao nyumbani, tunakutana nao, mtoto ana umri mpaka miaka 10 lakini hajui kwamba shule nimpeleke wapi. Wengine watu wenye ulemavu wako nyumbani wameshindwa hata kufikia kujifunza ufundi fulani kwa sababu ya changamoto za kukosa wapi apeleke mtoto wake. Kwa sisi tuna matazamio makubwa kwamba mwaka huu wa 2025 tutakuwa na mafanikio makubwa ya kuona watu wenye ulemavu wengi wamepata wapi waende wakapate elimu, wapi waende wakapate msaada wa viungo bandia, wapi waende wakapate msaada wa saikolojia, na wapi wanaweza kwenda kupata msaada wa waweze kufanya nini ili kujikwamua kimaisha. Lakini mwisho wa siku wote tuungane pamoja na tuendelee kuwa kwenye usawa.
Na changamoto nyingine ambayo tunahitaji kupaza sauti kupitia kongamano hili ni habari ya upatikanaji wa huduma, hususan huduma za afya. Imekuwa ni changamoto kubwa sana. Huduma za afya wakati mwingine zinabagua aina fulani ya ulemavu, lakini tukumbuke hii ni haki ya kila mmoja kwamba ni apate huduma ya afya. Bima za afya zinazotoka, wakikuangalia una aina fulani ya ulemavu, wanakuambia hii itatukosti kiasi kikubwa sana wakati wa upatikanaji wa matibabu, lakini sidhani kama kuna mtu ana garanti na afya ya kwake. Mwisho tunasema ni kuhusiana na ajira, ambapo tunasema ni fursa sawa kwa wote. Wote tusome jinsi ambavyo elimu jumuishi inatuambia, lakini baada ya kusoma nini kinafuata? Mara nyingi tunasema ni ajira. Hata serikalini ukiangalia kwa ile sheria inayosema kwamba 1/3 ya waajiriwa, basi 1/3 ya waajiriwa wao walemavu. Sidhani kama kuna ofisi zinazingatia hivyo.
Tuliposikia Pamoja walivyokuwa wanapasa sauti, ndio tukawafuata, tukaenda tukawajua vituo vyao vilivyo. Kwa kweli wakapokea mdogo wangu, wakatibu. Sasa hivi ana afya nzuri, ile ulemavu wake imepungua kwa sababu alikuwa ameungua moto, baadaye akawa vizuri. Kwa hiyo kusema ukweli, upasaji wa sauti kama Pamoja inasaidia sisi kama wazazi ambao tuna watoto na ndugu zetu, inatusaidia sana kujua, inatusaidia sana sisi ambao tuna watu walemavu Tupate kuwafikia pale walipo.
Ninapenda Tanzania sana, and I'm very happy that people have come together for this. I think we're more powerful when we work together.
BMG, pamoja daima.